Tuombe kwa ajili ya neno. Baba, tunakushukuru kwa sababu ni wakati wa kusikia neno. Mpe kila mmoja aliyehudhuria mahali hapa kulisikia neno lako litokalo katika kinywa chako, kwa sababu wewe ni Mungu unayewasiliana nasi kwa njia ya neno. Wewe ni Mungu ambaye unatenda kupitia neno. Wewe ni Mungu unayefungua na kubariki na kuponya kupitia neno. Basi neno hili likapate kufanyika kuwa msaada kwa kila mmoja ambaye analisikia na kulifuatilia katika jina la Yesu. Ujumbe wetu ambao tunausikia mchana huu wa leo ni chini ya kichwa kisemacho Mungu ajibuye kwa moto. Mungu ajibuye kwa moto. Yuko mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Nabii Eliya. Nyakati za Nabii Eliya zilikuwa ni nyakati ambazo kulikuwa na manabii wengi sana wa uongo. Hakuna tofauti na nyakati tulizo nazo. Manabii wa uongo walikuwa ni wengi sana, na watu wengi walivutwa na imani za manabii wa uongo. Nyakati hizo watu wengi walikuwa wanawafuata manabii wa uongo. Hata makusanyiko ya manabii wa uongo yalikuwa ni makusanyiko yenye watu maelfu elfu ya watu, walikuwa wanavuta umati wa watu, tofauti na ilivyokuwa kwa Nabii Eliya aliyekuwa mtumishi wa Mungu kwa kweli. Nabii Eliya inaweza jinsi ambavyo alibaki yeye tu mwenyewe peke yake, na kwa wivu mkubwa, wakati mmoja Nabii Eliya akawafuata wale manabii wa Baali ambao walikuwa ni zaidi ya manabii 400. Akasema, watu watasita sita katika mawazo mawili hata lini? Ifike mahali na ijulikane yupi ni Mungu kweli na yupi si wa kweli. Kwa hiyo akazungumza na wale manabii wa Baali kwamba na tuweze kutoa dhabihu kila mmoja kwa Mungu wake. Ninyi mtatoa kwa Mungu wenu na mimi pia nitatoa kwa Mungu wangu. Yule Mungu ambaye ataipokea sadaka hiyo ya kuteketezwa akashusha moto wa kuiteketeza hiyo sadaka, huyo na awe Mungu wa kweli. Watu wakasema maneno haya ni mazuri. Twende katika kitabu cha Wafalme wa Kwanza, kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ile ya 18 mstari wa 21 mpaka mstari ule wa 39. Kitabu cha Wafalme wa Kwanza sura ya 18, tutasoma kwa haraka haraka mpaka mstari wa 39, alafu tutaendelea. Na Eliya akawakaribia watu wote akinena, mtasitasita katikati ya mawazo mawili hata lini? Bwana akiwa ndiye Mungu mfuateni, bali ikiwa Baali ni Mungu, haya mfuateni yeye. Wale watu hawakumjibu neno. Ndipo Eliya akawaambia watu, mimi nimesalia mimi peke yangu nabii wa Bwana, lakini manabii wa Baali ni watu 450. Kwa hiyo na watutolee ng'ombe wawili, wao na wajichagulie ng'ombe mmoja, wamkatekate na kumweka juu ya kuni, wasitie moto chini. Nami nitatengeza huyo ng'ombe wa pili na kumweka juu ya kuni, wala sitatia moto chini. Nanyi ombeni kwa jina la Mungu wenu, nami nitaomba kwa jina la Bwana. Na Mungu yule ajibuye kwa moto, Mungu yule ajibuye kwa moto, na awe ndiye Mungu. Watu wote wakajibu wakisema, maneno haya ni mazuri. Eliya akawaambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Watu wakafanya hivyo. Kwa hiyo wakatafuta ng'ombe wawili wakaletwa pale. Makubaliano akawa ni hayo kwamba zitengenezwe madhabahu, kila mmoja upande wa manabii wa Baali watengeneze madhabahu yao, wachukue yule ng'ombe wao wakatakate vipande, wamweke juu ya madhabahu na kuni, wasitie moto.
Alafu kwa njia ya maombi huyo Mungu kama anajibu huyo Mungu, basi Mungu huyo yeye mwenyewe atashusha moto utakaoteketeza zile kuni na kuwasha zile kuni na kuiteketeza ile sadaka. Lakini mtu asitie moto chini ya kuni hizo. Watu wakasema sawa. Eliya akawaambia, ninyi ni wengi, mko 400 manabii. Kama manabii ni 400, maana yake ni kwamba hata waumini wenu watakuwa ni wengi sana. Basi ninyi mtapata kipaumbele, mtaanza ninyi sadaka yenu na maombi yenu, halafu mkimaliza mimi nitafata. Baada ya ninyi kuomba, mimi nitaomba hatimaye. Na ikawa hivyo. Sasa ukafika wakati wa maombi hayo kufanyika. Mstari ule sasa wa 25 na kuendelea. Eliya akamwambia manabii wa Baali, jichagulieni ng'ombe mmoja mkamtengeneze kwanza, maana ninyi ndio wengi, mkalitie jina la Mungu wenu, wala msitie moto chini. Wakamtoa yule ng'ombe waliyepewa, wakamtengeneza, wakaliitie jina la Baali tangu asubuhi hata adhuhuri, wakisema, E Baali, utusikie. Lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Nao wakarukaruka juu ya madhabahu walioifanya. Ikawa wakati wa dhuhuri, Eliya akawafanyia dhihaka. Watu hao walifanya zoezi hilo kuanzia asubuhi, wakawa ile sadaka tayari wameitengeneza. Wakaanza maombi hiyo asubuhi mpaka adhuhuri, mchana wanaomba, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu. Yaani ilikuwa ni kimya. Wakaenda wale watu 400 wakaanza kurukaruka juu ya madhabahu ili Mungu wao aweze kusikia maombi yao, ashushe moto, lakini hakuna kilichotokea. Ikawa huyo Eliya akawasogelea wale watu sasa wakati wanaomba, akawafanyia dhihaka, akasema, mwiteni kwa sauti kuu, maana ni Mungu huyo, labda anazungumza, yuko kwenye kikao, hajajua kwamba kuna watu wanamuomba huku, labda Mungu ana kikao, huenda anazungumza, au ana shughuli, au anasafiri, au labda amelala. Sharti aamshwe huyu Mungu, mbona kimya? Wakapiga kelele, wakajikatakata kwa visu na vyembe kama ilivyokuwa desturi yao, hata damu ikawachuruzika. Unaona hao watu katika ibada yao jinsi walivyokuwa wanafanya. Nafika mahali wanapiga kelele alafu wanajikatakata na visu, damu zinatoka, ili Mungu wao aweze kuona jinsi ambavyo watu hawa wamemaanisha, wanaomba kweli kweli, tena wanajiumiza wenyewe, damu zinatoka. Mungu ujibu basi, utuangalie. Ikawa kimya kimya. Mstari wa 29. Ikawa wakati wa dhuhuri ulipopita, walitabiri. Leo watu wanapenda kutabiriwa, hata hao walikuwa wanatabiri. Walitabiri hata wakati wa kutoa dhabihu ya jioni, lakini hapakuwa na sauti wala aliyejibu wala aliyeangalia. Wengi hapa tunapenda kutabiriwa, tukiamini kwamba mtu anayetabiri huyu Mungu wake ndio Mungu. Hawa nao walikuwa wanatabiri, manabii 400 wa Baali wanatabiri, lakini hapakuwa na sauti, hapakuwa na aliyejibu wala aliyeangalia. Manabii 400. Unajua, Eliya aliwaingiza kwenye mtego, na wakaingia kwenye mtego pasipo kujua. Hawa manabii wa uongo huo wana vitu vyao wanavyovifanya wao wenyewe pasipo watu wanaoendea kujua kwamba wanafanya vitu gani, na kwa sababu umekwenda kwao mahala ambapo wanafanya vitu vyao, wamepanga vitu vyao, wanafanya kwa siri, unaweza kuona vitu vinafanyika pale, kumbe ni uongo. Sasa Eliya akamwambia, hapana, twendeni kwenye uwanja pale, jengeni madhabahu hapo, wekeni kuni zenu hapo, ng'ombe huyu akatokata huyu upande, wekeni hapo, Ombeni wote, tuko hapa, muombe moto ushuke hapa, tunaona waziwazi. Huyu Mungu akishusha moto hapo kawaka, tutajua kwamba huyu Mungu kweli ni Mungu wenu, ana nguvu, lakini sio vinginevyo. Na ikadhihirika kwamba kadiri muda ulivyokuwa unakwenda, hakuna kitu kilichokuwa kinaendelea, ikawa ni kimya, muda ukawa unapita. Mstari wa 30 sasa kuendelea. Kisha Eliya akawaambia watu wote, nikaribieni mimi sasa, basi iwe ni zamu yangu, maana ninyi tangu asubuhi mpaka adhuhuri. Na ilivyokuwa ni kwamba waliendelea hawa watu mpaka jioni, tutaona hapa muda ule mfupi jioni. Eliya akasema, sasa nikaribieni mimi. Watu wote wakamkaribia. Akaitengeneza madhabahu ya Bwana iliyovunjika. Eliya akatoa mawe 12 kwa hesabu ya kabila za wana wa Yakobo aliyejiliwa na neno la Bwana na kuambiwa, jina lako litakuwa Israeli. Naye akaijenga madhabahu kwa mawe hayo katika jina la Bwana. Akafanya mfereji kama wa vipimo viwili vya mbegu ukizunguka madhabahu. Alichimba kama mfereji wa maji hivi kuzunguka ile madhabahu, mfereji, shimo kubwa kuzunguka ile madhabahu. Kisha akazipanga zile kuni, akamkata yule ng'ombe vipande vipande, akaviweka juu ya kuni. Akasema, jazeni mapipa 4 maji, mkayamwage juu ya sadaka ya kuteketezwa na juu ya kuni. Kwa hiyo akaamuru kwamba maji yajazwe kwenye mapipa na yale maji yaende yakamwagwe juu ya ile sadaka na juu ya zile kuni. Watu wakafanya hivyo, wakachukua maji mapipa 4, wakaenda wakamwaga pale juu ya madhabahu na juu ya kuni. Akasema, fanyeni mara ya pili, mapipa 8 sasa. Wakafanya mara ya pili. Akasema, fanyeni mara ya tatu, mapipa 12 jumla. Wakafanya mara ya tatu. Yale maji yakaizunguka madhabahu, akaujaza mfereji maji. Haleluya! Huyu ni Eliya sasa. Ikawa wakati wa kutoa dhabihu ya jioni. Jioni sasa, tangu asubuhi manabii wa Baali walikuwa wanaomba, hakukuwa na majibu mpaka imefika zamu hii ya jioni. Sasa wakati wa Eliya, Eliya nabii akakaribia akasema, Ee Bwana Mungu wa Ibrahimu na wa Isaka na wa Israeli, na ijulikane leo ya kuwa wewe ndiwe Mungu katika Israeli, na ya kuwa mimi ni mtumishi wako, na ya kuwa nimefanya mambo haya yote kwa neno lako. Unisikie, e Bwana, unisikie, ili watu hawa wajue ya kuwa wewe Bwana ndiwe Mungu, na ya kuwa wewe umewageuza moyo wakurudie. Ndipo moto wa Bwana ukashuka ukaiteketeza sadaka ya kuteketezwa na kuni na mawe na mavumbi, ukayaramba yale maji yaliyokuwamo katika mfereji. Na watu wote walipoona wakaanguka kifudifudi, wakasema, Bwana ndiye Mungu, Bwana ndiye Mungu. Haleluya, haleluya! Bwana Yesu asifiwe! Bwana Yesu asifiwe sana. Oh, ninampenda Eliya, ninampenda Eliya. Eliya alimaliza ubishi ambao ulikuwapo katikati ya watu ambao walibishana kwamba mimi wa kwangu mimi ndiyo Mungu, wa kwangu mimi ndiyo Mungu, Mungu wenu ninyi sio Mungu. Oh, mimi huduma yangu, oh, mimi kanisa langu, oh, mimi dhehebu langu, sisi tuna Mungu. Hapana, tujenge madhabahu mbili hapa, tulete sadaka, tuweke na kuni, tumwage na maji. Amen. Tena manabii 400 wa Baali wao hawakumwaga maji, lakini Eliya kwa sababu alikuwa anajua Mungu wake ambaye ni moto ulao, huo moto unaramba mpaka maji katika jina la Yesu. Akasema wekeni na maji mapipa 4. Akasema yatoshi, ongeza tena na mengine 4. Akasema bado, ongeza na 4 tena, jumla 12. Akaliitia jina la Bwana Mungu wake, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Israeli.
Alipoomba namna hiyo, Biblia inasema kwamba moto ukashuka, ukaziramba zile kuni, ukayaramba yale mawe, ukaziramba yale maji yote. Watu wote wakasijudu kifudifudi, wakasema Mungu ndiye Bwana, Mungu ndiye Bwana. Haleluya, haleluya. Unajua hata leo kila mtu anasema na Mungu. Kweli si kweli? Hakuna mtu ambaye atasema mimi sina Mungu. Lakini sasa Mungu wa kweli, Mungu yuko hai, Mungu anasikia, Mungu anaona, Mungu ana nguvu, Mungu anatenda, Mungu anaponya, Mungu anaweka uzima mahali ambapo hakuna uzima. Yeye Mungu ni moto ulao, moto uteketezao. Hakuna lililo gumu mahali alipo Mungu wa kweli. Hakuna neno linalomshinda Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Amen. Ndio maana ninampenda Eliya. Eliya alitaka kuwathibitishia watu kwamba mahala kama yuko Mungu, Mungu ni Mungu anayeishi. Mungu ni Mungu aliye wa milele. Mungu ni Mungu ambaye habadiliki. Kama alikuwa anatenda zamani, atakuwa tena sasa, atatenda na wakati ujao. Maana ni Mungu huyo, habadiliki katika jina la Yesu. Eliya akaanza kuwadhihaki. Akasema hapana, mwiteni huyo, labda ana kikao. Maana kama ana kikao, ninyi huku mnaomba hasikii. Amejikita kwenye ajenda iliyoko kwenye kikao. Kwa nini mnaomba halafu Mungu ajibu? Au huenda anasafiri. Kwa hiyo anasafiri, akili yake yote iko barabarani, asije akapata ajali, hauwezi kusikiliza maombi yenu. Au huenda huyu Mungu amelala usingizi. Oh, Mungu wetu halali wala hasinzii katika jina la Yesu. Amen. Amen. Eliya alikuwa anafanya vile makusudi. Watu wale walikuwa ni wengi, walikuwa na ushabiki, walikuwa wanamcheka yeye yuko mwenyewe, wanamzomea. Mungu gani huyu ambaye watu hawamjui? Mungu wako ni Mungu gani? Mbona angalia huna wafuasi? Angalia kwetu jinsi tulivyo. Huyu Mungu wetu ni mkubwa sana, maana tuko wengi, manabii wako wengi, waumini wako wengi. Wingi wa watu haimaanishi kwamba mahali hapo yuko Mungu. Mahali alipo Mungu uko moto unawaka, uko moto unawaka, uko moto unawaka. Maana ni Mungu anayejibu huyo. Huyo ni Mungu asiyelala, asiyesinzia. Ni Mungu anayesikia maombi ya watu. Ni Mungu ambaye anajibu maombi ya watu, tena anajibu kwa moto. Haleluya, haleluya. Maneno haya ya Eliya ni mazuri kama nini. Wale watu waliokuwepo pale wakasema, sawa, tumesikia hoja yako Eliya, maneno haya ni mazuri. Maneno haya ni mazuri, sio mazuri? Kwamba Mungu huyu ajibuye kwa moto na awe ndiye Mungu. Maana Mungu lazima asikie, Mungu lazima ajibu. Maneno haya ni mazuri. Ndugu zangu, hata wakati tulio nao, Mungu anajibu maombi. Mungu anasikia maombi. Mungu anaweza. Mungu ni moto, na mahali palipo moto tutauona moto unawaka, tutaona vitu vinateketea, tutauona moto unatembea. Mungu ni moto. Akasema hivi Yesu, ni heri ungalikuwa baridi au ungalikuwa moto. Ni heri uwe baridi au uwe moto, kwa sababu anajua kwamba Mungu ni moto. Hakuna Mungu aliye baridi. Huyo Mungu aliye baridi, huyo ni Mungu feki. Mungu akiwepo, yeye ni moto ulao. Mahali hapo panatisha kama nini. Haleluya, haleluya. Lakini sio hilo tu. Unajua Eliya alipata ufunuo, kama jinsi ambavyo nataka na wewe leo upate ufunuo kwamba Mungu ni moto ulao. Mungu hasinzii, Mungu halali, Mungu hasafiri, wala Mungu hafanyi vikao. Mungu ni moto ulao. Kila kitu kipo katika uweza wake katika jina la Yesu. Ndio maana Unaweza kumwomba Mungu wakati wowote katika masaa 24. Sisi tunalala, sisi tunasinzia, Mungu halali wala asinzii. Saa 8 ya usiku mwombe Mungu anasikia. Saa 9 ya usiku mwombe Bwana anasikia. Saa 5 mwombe Bwana anasikia. Iwe ni asubuhi ni mchana, liitie jina la Bwana, huyo ni Mungu anayesikia. Huyu ndiye Mungu ajibuye kwa moto. Na Mungu huyo ndio Mungu wa madhabahu hii. Mungu ajibuye kwa moto. Mungu ajibuye kwa moto. Mungu ajibuye kwa moto. Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Eliya. Amen. Mungu ajibuye kwa moto. Sasa kama tulivyotangulia kuona hapo kwamba Eliya nyakati zake alikuwa anajua kwamba Mungu ni moto ulao, na ya kuwa huyu Mungu tunaweza tukaomba kinyume na yale yote ambayo yanatutumikisha, uadui wowote ule, matatizo yanayosumbua watu, magonjwa yanayosumbua watu, vifungo vinavyosumbua watu. Watu wengine wamepagawa na nguvu za giza, wamepagawa na mapepo, kuna majini yanasumbua watu, wengine wamerogwa, wamepandikiziwa mauchawi ndani. Kuna mauchawi ambayo wamewapandikiza hao watu, ni watu ambao maisha yao hayana raha, watu wanateseka kwa namna mbalimbali. Oh, watu wa namna hiyo wakikutana na Mungu wetu, yeye aliye moto ulao, tukishusha moto, tukishusha moto, hayo yote yanarambwa, hayo yote yanateketezwa. Na leo tunashusha moto, leo tunashusha moto, leo tunashusha moto hapa. Amen. Kwa sababu Mungu wetu hasinzii, Mungu wetu yeye halali usingizi, Mungu wetu yu hai, Mungu wetu anajibu maombi, Mungu wetu anaponya, Mungu wetu ni moto ulao. Oh, kwa sababu ninajua kwamba Mungu wangu ni moto ulao. Yaani kwa kweli ni mtu ninayejiamini, sina mashaka katika eneo lolote lile, sina hofu ya wachawi, sina hofu ya majini, sina hofu ya waganga, sina hofu ya korona, sina hofu yoyote. Huyu Mungu ninayemtumikia ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, ni moto ulao, moto ulao katika jina la Yesu. Amen. Amen. Haleluya. Haleluya. Umekuja hapa una matatizo yako. Umekuja hapa una mateso yako. Umesikia sikia tu habari ya madhabahu hii. Sasa hii ndiyo habari. Yuko Mungu aliye moto ulao hapa. Yuko Mungu aliye moto ulao hapa. Wewe lete makorokoro yako hapa na utaona mambo yale ambayo yanakwenda kutokea katika jina la Yesu. Mshangilie Bwana. Makofi kwa Yesu. Sikiliza, huu moto ni wa ajabu sana. Huu moto unaramba mpaka maji. Huu moto unaramba mawe. Huu moto si moto wa kawaida. Wewe utabakia salama, lakini ukimwi ulioko ndani yako utarambwa rambwa na moto huo leo. Utabaki vile ulivyo, lakini utashangaa yale mapepo na majini yaliyoko ndani yako yanapiga kelele, tunaungua, tunaungua, tunaungua. Yale magonjwa na vifungo ulivyo navyo leo vinakutana na huu moto ulao, tunaviteketeza katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya! Na Bwana atakaposhuka leo mahali hapa kama moto, wote wote walio kinyume na wewe, yote yaliyo kinyume na wewe, matatizo yaliyo kinyume na wewe, wale wanaokutesa, wale wanaokutumikisha, wale wote ambao wanakuonea, leo Bwana anashuka hapa kama moto. Bwana anashuka hapa leo kama moto. Haijalishi umekuwa katika mateso hayo muda gani, ni wachawi wanakutesa, wamekuroga, wamekutamkia maneno mabaya, wamesema utakufa, wamesema hutapona, wamesema hutaona mema maishani mwako. Nakwambia, liamini neno hili. Oh, liamini hili neno, liamini hili neno, maana siku hii ya leo Bwana amenituma Amesema waambie watu hao, nitashuka kati yao kama moto ulao. Nitashuka kati yao kama moto ulao. Moto ulao ni moto unaoishi, ni moto unaoona, ni moto ambao unakwenda moja kwa moja katika tatizo linalohusika. Kama unao uvimbe katika tumbo lako, moto huo utakwenda mpaka kwenye huo uvimbe mahali pale pale na kuteketeza huo uvimbe. Utashangaa baada ya maombi haya, uvimbe ulioko tumboni mwako hutauona tena. Baada ya kushusha moto hapa leo, hutauona huo uvimbe katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Huenda una uvimbe katika titi au sehemu yoyote ile, na wamekwambia hizi ni dalili za kansa, ni dalili za kansa. Oh, leo tutauachilia moto, tutauachilia moto ulao, tutauachilia moto ulao. Hakuna kansa mbele ya moto ulao, hakuna ukimwi, hakuna korona. Ndio maana wakati tunapiga kelele hapa kwamba hakuna korona, hakuna korona, watu hawakutuelewa. Tulifanya hivyo kwa sababu tunajua Mungu wetu ni moto ulao, hakuna korona inaweza kusimama mbele yake. Ndio maana leo tunashusha moto hapa, kwa sababu ufalme wa Mungu uko ndani yetu. Neno la Mungu ambalo ni moto liko ndani yetu. Kwa nini tusishushe moto? Kwa nini usishushe moto? Kwa nini mchana wa leo tusishushe moto? Amen. Unataka kushusha moto leo? Unataka kushusha moto leo? Unataka ushushe moto leo? Mahali ulipo simama juu, simama juu, simama juu. Lakini katika hatua ya kwanza, upokee ufalme wa Mungu. Fanyika kuwa mtu wa Mungu. Ni rahisi sana. Unakuja hapa mbele, unamwambia Yesu, nimeamua kuanzia sasa niache yote yalikuwa yananifanya mimi nisiwe na sifa ya kuwa mtu wa Mungu. Nimekata shauri. Na kuambia hivi, huo uamuzi utakaofanya una maajabu yake kuliko mbele za Mungu, una maajabu yake kuliko ukiamua mchana huu kumpokea Kristo Yesu na ufanyike kuwa mtu wa Mungu. Moto utaingia ndani yako. Hutategemea moto kuombewa, lakini wewe mwenyewe utakuwa ni fire. Ukisema fire, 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 moto unashuka. Lakini ni pale ambapo umeliamini neno hili. Wangapi leo wanataka kufanyika kuwa watu wa Mungu? Nyosha mkono wako juu. Oh, Mungu akubariki. Mungu akubariki sana. Kwa hiyo wewe ambao unanyosha mkono wako kupokea ufalme wa Mungu, kabla tujaenda kuomba moto ushuke, njoo hapa mbele yangu hapa, niombe pamoja na wewe upokee ufalme wa Mungu mchana huu wa leo, ili uwe na mamlaka ya kushusha moto, maana hata jina lako limeandikwa kule juu mbinguni katika kitabu cha uzima. Nyosha mkono wako juu, nyosha mkono wako juu. Chukua hatua sasa, pita hapa mbele upokee ufalme wa Mungu. Fuatisha maneno haya sasa. Nyosha mikono yako juu, fuatisha maneno haya. Sema Bwana Yesu. Toa sauti yako, sema Bwana Yesu, nimelisikia neno lako. Mungu ni moto ulao. Wewe ni Mungu ujibuye kwa moto. Nami nimelisikia hili neno. Nimesikia habari za Eliya, mtu wa Mungu aliyekuwa anashusha moto kutoka juu mbinguni, na Mungu ukajibu, ukajibu kwa moto, ukajibu kwa moto. Bwana Yesu, nimekuja mbele zako, nahitaji msaada wako, unifanye mimi kuwa mtu wa Mungu, nisaidie. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozitenda. Bwana Yesu, unisamehe maovu yangu yote niliyoyatenda. Damu yako Yesu inioshe na kunitakasa Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu, Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Lifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Liandike jina langu kwenye kitabu cha uzima.
Mimi nami niwe mtu wa Mungu.
Mimi nami Niwe mtu wa Mungu.
Ufalme wako Mungu uwe ndani yangu.
Ufalme wako Mungu Uwe ndani yangu.
Wewe Yesu niwe ndani, uwe ndani yangu, nami ndani yako, nami ndani yako.
Wewe Yesu uwe ndani yangu, nami ndani yako, Nami ndani yako.
Bwana Yesu, nifanye mimi kuwa mtu wako kuanzia sasa, kuanzia sasa nifanyike kuwa mtu wa Mungu, niweze kuomba, nipate majibu, niweze kuomba, moto ushuke, niweze kuomba, Mungu usikie kuomba kwangu, kwa sababu mimi ni mwanao.
Bwana Yesu, nifanye mimi kuwa mtu wako kuanzia sasa, kuanzia sasa nifanyike kuwa mtu wa Mungu, niweze kuomba, nipate majibu, niweze kuomba, moto ushuke, niweze kuomba, Mungu usikie kuomba kwa sababu mimi ni mwanao.
Asante Yesu kwa kunipokea na kuniokoa na kunifanya kuwa mtu wa Mungu katika jina la Yesu.
Asante Yesu kwa kunipokea na kuniokoa na kunifanya kuwa mtu wa Mungu katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Makofi kwa Yesu, makofi kwa Yesu. Haleluya. Sikiliza sala hii fupi ambayo imetoka katika vilindi vya moyo wako. Mungu ameisikia hii sala na kwa hakika umefanyika kuwa mtu wa Mungu. Ninakwenda kukuombea hapa sasa hivi, na baada ya maombi haya tutakuwa na muda sasa wa kwenda kushusha moto, na ninakuhakikishia hakuna chochote ambacho kitasalia hakitateketezwa siku ya leo. Baba, asante kwa ajili ya watu hawa ambao umewasikizisha neno lako, wameliamini. Nawe Bwana umesema hakuna wa yeyote atakayekuja kwako ambaye utamtupa nje. Basi wapokee watu hawa na majina yao yaandikwe katika kitabu chako cha uzima, kwa maana umewapokea na kuwafanya kuwa watu wako Bwana, watu wa ufalme wako, wana wa ufalme, kama ilivyoandikwa, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake. Asante Bwana kwa sababu ufalme wako umeingia ndani yao, na wewe Bwana ndani yao na wao ndani yako, na hata sasa unawajua watu wao wanapokwenda kuomba. Mungu, jibue kwa moto, moto utashuka mahali hapa, tutauona moto kwa namna ya ajabu, tutaona mambo ya ajabu, maana wewe Mungu tunayekuamini, wewe ni moto ulao, moto uteketezao. Asante Bwana kwa sababu unakwenda kushuka katikati yetu siku ya leo, na watu wako watatoka mahali hapa Bwana, mizigo ya kila namna ikiwa imeteketezwa, imeangamizwa, imepatilizwa kabisa, waondoke mahali hapa Baba wakiwa wepesi, umewatoa mizigo iliyokuwa inawatesa katika maisha yao. Asante Mungu kwa sababu unafanya hivyo Mungu kwa ufalme wako na utukufu wako, katika jina lako Bwana Yesu, amen. Sasa tunakwenda katika kipengele kinachohusika. Mungu anataka kusikia sauti yako. Biblia inasema kwamba imani inapiga kelele. Kama umelipokea neno hili na umeliamini, utakwenda kulifanyia kazi sasa. Utakwenda kuomba. Na katika kuomba unamwomba Mungu kwa jina la Yesu, moto ushuke. Huo moto unaposhuka, unataka ufanye kazi gani? Unataka uteketeze nini? Magonjwa katika maisha yako. Huenda na magonjwa, huenda na matatizo. Yataje hayo matatizo. Usiseme tu mimi ninaumwa. Taja kama unaumwa nini. Unaumwa TB, moto huo ulao ushuke uteketeze hiyo TB. Unaumwa nini? Ni kansa, huo moto ushuke uteketeze hiyo kansa. Una matatizo mengine mbali na magonjwa, huenda kuna kitu ambacho kimesimama juu ya ndoa yako, juu ya maisha yako, kuna vizuizi. Moto ushuke uteketeze hayo, uharibu hayo mambo na kuyapatiliza kabisa. Na kwambia baada ya maombi haya mambo yatakayotokea hutaamini. Amen. Amen. Basi ni wakati mzuri sasa. Njoo mbele za Bwana, hawa walioko hapa mbele na ninyi mlioko kule nyuma, kila mtu akijiombea mwenyewe, kila mtu akiomba kwa ajili ya nafsi yake, akishusha moto kwa ajili yake yeye mwenyewe. Anza kuomba sasa, anza kuomba. Baba, katika jina lako Yesu Kristo, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto ushuke, moto, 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 kwa jina la Yesu Kristo tunateketeza moto, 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 moto. Leo, leo, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, mkono wa Bwana, moto, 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 mmekutana na moto, mmekutana na moto, mmekutana na moto, mmekutana na moto, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Na moto, kisukari, kisukari, high blood pressure, kwa jina la Yesu mnakutana na moto leo. Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, Mungu wetu ni moto, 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 moto. Tunateketeza leo, tunateketeza kila kilichoinuka, kila kinachoinuka. Moto, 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 moto lao. Mmekutana na moto leo.
Ndugu yetu hapa alibatizwa siku ya Jumapili. Alikuja hapa na matatizo, tuseme ni tatizo kubwa ambalo alikuwa linamsumbua wa kansa. Alikuwa anahangaika sana. Amefika hapa hawezi kukaa, yani dakika 5 kukaa ilikuwa ni shida. Kazi yake ni kulala hivyo, kula kwake ni shida, lakini tokapo afike hapa sasa tunamtukuza Bwana. Hospitali walimwambia kwamba asipike kusogelea moto, hapana. Sasa hivi shemeji yangu anapika, mimi nakula. Tukufu wa Bwana. Ile kansa alikuwa na madonda yani ya ajabu, hawezi kukaa. Sasa hivi hana kidonda kabisa. Nina uhakika Mungu ametenda makubwa, jina la Bwana libarikiwe.
Watu waliomwona dada huyu yapata kama wiki mbili sasa, si wiki mbili, wiki tatu, alipokuja mara ya kwanza akiwa hawezi kusimama na inama hivi, nikauliza, akasema ana kansa ya kizazi.
Wiki ya
Nikauliza kliniki yake inayofuata ni lini? Nikawaambia watu walioko hapa kwamba muangalieni huyu dada vizuri sana, kwa sababu atakwenda siku ya kliniki yake na atatuletea vyeti vyake vya kansa hapa. Akasema kliniki yake wamempangia mbali kidogo, ni Disemba
tarehe 6 mwezi wa 12.
tarehe 6 mwezi wa 12, haijalishi. Lakini nilimtangazia kwamba hiyo kansa ya kizazi imeshaondoka. Na anachofanya hapa ni kwamba yani kila siku anamshangaa Mungu jinsi anavyoendelea. Ndio maana tukisema mtu akushuhudia anapita hapa mbele, kwa sababu kuna mambo ambayo yanaendelea kuyaona yanaendelea, Mungu anaendelea na uponyaji. Lakini mwisho wa siku katika imani, katika roho, vilivyokuwa vinamtesa huyu haviko. Yeye ndio anaviona katika mwili sasa hivi anashangaa, lakini tulishamtamkia kwamba Bwana amemponya na ameteketeza magugu yote yaliyokuwa yanamsumbua katika jina la Yesu. Mungu akubariki, na utakuja kuthibitisha zaidi baada ya siku ya kwa kliniki. Sogea hapa.